O Lord. You reign in wisdom, you reign in love. Aye, aye. Oh Lord God, you reign in wisdom, you reign in love. Aye, aye. Oh Lord God, what more can I say unto you, O Lord? Aye, aye, aye. Ha! Oh Lord God, what more can I say unto you, O Lord? Aye, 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 oh Lord God. Penanjo esa sovele mena. Bwana tawala milele, Mungu wetu ongoza milele. Kama vile Bwana unavyoongoza mbinguni, ndio hivyo hivyo pia ikawe na duniani. Waongoza kwa hekima na upendo hali ya juu, e Bwana. Duniani pia ikawe hivyo. Taifa letu likaongozwa na wewe Bwana wetu, nchi yetu ikatawaliwe na wewe e Bwana. Vijana wetu wakaongozwe na Roho wa Bwana sawasawa na ahadi zako e Mungu. Taifa letu likaongozwe na viongozi ambao watakuwa wakisikia kutoka kwako e Bwana, ambao watakuwa wakifanya mapenzi yako e Mungu, na ikawe sawasawa na mapenzi yako kama vile ilivyo mbinguni e Bwana. Ni nini sasa zaidi ambacho wanadamu chini ya jua tunaweza tukafanya, ambacho tutafanya kwa kuenenda kwa mapenzi yetu wenyewe? Tusizitegemee akili zako wala tusitegemee uwezo wako. Ni kwa neema yako tu peke yako e Mfalme wa amani, na ile hekima yako inayodumu milele, na ule upendo usiokoma, upendo uliokutoa mbinguni e Bwana, ukakuleta duniani hata ukaja kutufia. Ni nini zaidi tena ambacho wanadamu tunaweza tukasema kwamba je, ni kwa matendo yetu wenyewe tunaweza tukapata neema hii? La hasha. E Mungu, sikia kilio cha wanao chini ya jua nyakati hizi e Bwana. Maana Daudi anasema kwamba hiki ndicho kile kizazi, kizazi cha wakutafutao e Mungu wa Yakobo. Bwana, tunasogea kitini pako, kwa kichwa tunasogea mbele zako, tunaliita na kulitaja jina lako e Eliona, Jehova Rohi, we Mungu unayeona yote ya gizani na ya sirini. Bwana, ukatawale kwa hekima katika taifa letu. Bwana, ukaongoze kwa hekima katika nchi yetu. Bwana, ukatawale kwa hekima katika kizazi chetu. Maana kwa neno lako mwenyewe Mungu ulisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu, kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. O Bwana, tunakuja mbele zako sahihi. Bwana, iponye nchi yetu. Viongozi wetu wakaongoze kwa hekima yako e Mungu. Viongozi wetu wakaongoze kwa upendo wako e Bwana, sawasawa na mapenzi yako e Mfalme wa amani. Maana hiki ndicho kile kizazi, kizazi cha wakutafutao e Mungu wa Yakobo. For unto wisdom, O God, you called us in you and you made a plan. You drew the map on how your sons and daughters in the last days should live and move according to your will, to demonstrate your power and majestic nature, O God. We come before thee, O Lord, with fear and trembling, tukiutafuta uso wako sawasawa na neno lako, nasi tukiilalua mioyo yetu mbele zako sawasawa na neno lako. Bwana, ukatuone.
Mungu, sikia kutoka mbinguni sawasawa na neno lako, e Bwana. You said that you will send help from the sanctuary and you will strengthen your sons and daughters out of Zion. Elekota tae jebrezuziastavalado onkae Jemita imoria tayado pelesu savila agela mondia katuvra adeido ornandeza sinka iguvala lemondia katuva po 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 inkai kaida adela lania taido obonsasa selekuntaida branatos. Lord, this is the generation which have great thirst and hunger, desperate unto your spirit, O God. Do not hide yourself, because this is the time and the season that you have announced in the spirit, O God. Creatures are waiting for the manifestations of sons of God. Ele sosavela deida aldaduvia sanvele kuviania adoya. Oh Jesus, we want to see you, Holy Ghost. How can our church move without you, Jesus? How can your church move without your leading, oh Holy Ghost? We want to see you in our midst. We want to see you in our workplaces so that our colleagues may testify your good name, O Lord. Our colleague will say that surely the Lord Jesus is moving in this generation, so that our bosses in our workplaces will say, hey, Heforia tayante, Zevrita anka iguva dia parado, Mante, Evila abina adoe, Emandura tai, Jevila abradus kamfia paladonsai, Jemekunta idabarato, Emeko, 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 the generation that will be read with the Spirit of God and ministered with the angels. Iparato paladia palato, ensastuvia dia kankai, imantua tendei isastovie lenokonga makate. Ho! Emeko itanwa kamela jevita likonko midaida abeba amitwa skavelo jamitu nsastiva imatwa ndia papai. Kama kuna mtu ambaye ana kiu, ambaye ana njaa katika kizazi hiki na katika majira haya, basi aungane na mimi wakati huu, aungane na mimi wakati huu. Vile ambavyo tunakwenda kujipresent wenyewe mbele za Bwana, vile ambavyo tunakwenda kujiwasilisha wenyewe mbele ya Bwana, kuliitia jina la Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, God of David, God of David, ilato payana makatia pa ansosa selekuta emena amesostovia embole pamuna pambeko wasansastuve enshanti kumbena mula sonsela elonjas kavila abongai kenke kedi idibalo lonjati iskavi ibonga meleshon kankilona dia emela esonsastiva branantai telekunta yabai. Lord, reign in wisdom, Jesus. The same way you are reigning in heaven. Imatwas kavele beletwas kavempa. Do it the same on the earth realm of God. Ametwas kavila abempa. Because all creatures are waiting for the manifestations of sons of God. And here we are, oh God. Here we are, oh Jesus. Inatwana emena sandia kapo emeson samena moshanti kapaladon sastavela inandwa kapina madoi ilaso stavila abenka. Viongozi wetu wakatawale kwa hekima nchi yetu. Viongozi wetu wakatawale kwa upendo nchi yetu. Viongozi wetu wakaongoze kwa amani. Ipraparatos kavila abempa. Because you are the God who reign in peace, wisdom and love. Isampero jamitus kavila badela. Niseme nini tena kwako mbele zako, e Mungu wa Yakobo? What more can I say unto thee, O God? Imandia kamvele kuva adeila maswama kadeila esamvi topa alebemba. But let your will be done as in heaven so in earth. As you said, O God, that and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, that your sons and daughters shall see visions, your elder shall have dreams, and your young men shall prophesy.
Now, here we are, oh God. We are ready, Jesus, for the move of the Holy Spirit in our midst, for the move of the Holy Ghost in our midst, for the move of the Holy Ghost in our churches, oh Lord, for the move of the Holy Ghost in our mind, for the move of the Holy Ghost in our soul. Let us be purified and sanctified. Let us raise with the Lord Jesus according to the scriptures. Ah, Katelia, Lemo Sastavila Madoila. Hey!
You reign in wisdom. You reign in love. Akwaske de bekatuya badash. What more can I say? You have been sure forever. Bakuya nanga de basuve. Palakute kasko balata. Chiabata. You reign in wisdom. You reign in love. You are uncreated God. Chalabakata. What more can I say for the time in my life, Lord? Aye, bakuya mankele makata palagade shebekete. Bale kune masandele mama kubebele bakadesha babale mandele bakaya. Bele tumena manganganga ngongo singangene ngomba. There is no teacher who teaches you to rule. You uncreated God. You come within your own. Belekuya bakakakuskepe. Beratuya bakaskopalakato. We are that generation that are created to worship you in truth and in spirit. Balekuya mataparaskopelete. Beradu bakasoprakatele basuva. Pelete pele mayakaskopele batatushipembe. Baratu pele makuya da azia dalakate. You reign in wisdom, parade. You reign in love, akapim. You reign in wisdom. You reign in power. You are kingdom in joy forever. You are kingdom in joy forever. Baki Baba Deba. You reign in wisdom, Okubemba. You reign in love. Bakia Bakim Mamam. Ibarakube Sekepem. Tepele Bakuya Tapalakato. We join Perabasubre Kakatipem. Where Isaiah sit, where Jeremiah sit, where King David sit, where Daniel sit, where the apostle and prophetess, where the ancient we join with angels, with cherubims, with seraphims, just to adore you because you are King. Beratube kapakakuskepe, beratapale kombebe babakatukopea palakasuvem, berababatakakosata. We are that generation. Ebatambe. Anangangele ngangangele mana mangambembele boj.
Learning wisdom, learning love. Aye, aye, aye. Aye, aye, aye.
Aye, aye, aye. Aye, aye, aye. Oh God of David, oh God of Abraham, oh God of the old prophet, old apostle, we call you in our midst in our generation, Jesus.